Kristo, tunanyenyekea tena chini ya miguu yako jioni ya leo Bwana, tukijua ya kwamba yote kwako inawezekana. Yesu Kristo, ukawatazama wanafunzi wako ukawaambia ya kwamba it is possible with me, everything it is possible. Natangaza jioni ya leo ya kwamba it is possible vijana wetu kufunguliwa na maroho yote ambayo yamekuwa yakiwafunga ili wasiokoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa rehema na Mungu wa mbinguni, tazama Bwana, katika hiki kijiji Jehova, kuna maroho ambayo yamefunga watu, yanawazuilia kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo, mfalme wa falme, tunakatakata kila kifungo ambacho Bwana kimefunga vijana wetu, ili Mungu wa rehema wasiokolewe katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba umetuma watu katika ulimwengu mzima, na ili Bwana wakaweze kuhubiri Injili, ili Mungu wa Israeli, wale ambao hawatakupokea wakaweze kukupokea. Baba, tazama sisi tumetii Jehova, na ndiposa tuko area ya Kanyoni, ili Mungu wa rehema watu wako wakapate kuokolewa, ili Bwana watu wako wakapate kufunguliwa. Jioni ya leo, mfalme wa falme, hii area ya Kanyoni my Redeemer, kuna vijana wamefungwa na pombe. Hii pombe imewafunga mchana, usiku na jioni. Jehova, unapata kijana anakunywa asubuhi, analala amelewa, na hata jioni atalala amelewa. Hii roho ya pombe my Redeemer ndio tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga marufuku in the spirit of the Lord and even physically, dear Master, katika hii area ya Kanyoni my Father, okoa vijana wetu my Redeemer, okoa vijana wetu Jehova. Ni kwa sababu wengi wameshikwa na pombe, wengine wanakunywa pombe Jehova hadi wanaenda makaburini bila kupata mke na watoto. Hii roho Mungu wa mbinguni ambayo Bwana ilipandwa mahali hapa ili kumaliza vijana, Mfalme wa falme na Bwana wa majeshi, tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba vijana wetu hawatakufa bila their generation in the name of Jesus, oh God. Tunatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba vijana wetu hawatakufa na pombe katika jina la Yesu Kristo. Okoa vijana wetu my Redeemer, okoa, okoa, okoa my Father katika jina la Yesu Kristo. Okoa vijana Mungu wa Israeli, okoa na hata wazee my Father. Wengine Mungu wa Israeli hata walipoteza maboma kwa sababu ya pombe my Father, walikunywa pombe Jehova, wakasahau na maboma zao, wakasahau na majukumu yao. Mungu wa mbinguni na Bwana wa majeshi, onea wazee wa Kanyoni huruma, onea vijana wa Kanyoni huruma. Hata Baba, kuna wamama huku wengine hata wamepotelea kwenye pombe, tumewaona kwa macho yetu Jehova. Mungu wa mbinguni, okoa vijana mahali hapa, okoa wazee mahali hapa, okoa na hii roho ya pombe. Hii roho ya pombe ni ya kumaliza, hii roho ya pombe ni ya kuwa premature, hii roho ya pombe sio nzuri. My Father, my Father, okoa yule kijana. Wengine wametamani hata kuokoka Jehova, wengine wametamani kuachana na hii pombe, lakini kwa sababu madhabahu mbaya iliyoinuliwa ili wakunywe pombe milele, Jehova Jire, mfalme wa falme, wanashindwa na jinsi ya kuacha. Jioni ya leo, mfalme wa falme, twakuomba Bwana ukumbuke hao vijana, kumbuka huyo mzee na huyo mama ambaye Bwana amejaribu kuacha pombe akashindwa, wengine wamejaribu kuachana na masigara wakashindwa, wengine wamejaribu kuachana na usherati wakashindwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba jioni ya leo, njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo mizito, njooni kwangu nyote, njooni kwangu vijana. Huyu ni Yesu anasema, njooni kwangu kina mama, njooni kwangu wazee, njooni kwangu vijana, enyi mlioshindwa kuacha pombe, enyi mlioshindwa kuachana na usherati. Yesu anasema ya kwamba mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Kwa hivyo jioni ya leo kuna Yesu amekuja Kanyoni ili akapate kuokoa vijana, ili akapate kuokoa wazee na akaokoa wamama kutokana na hii roho ya pombe na usherati katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema wakati ambapo Yesu aliwatazama wanafunzi, aliwakazia macho akawaambia, yote inawezekana kwangu. Kwa hivyo yote inawezekana kwa Yesu. Wewe kijana unaweza ukaacha pombe, ni kwa sababu ya Yesu. Wewe mama unaweza ukaacha na pombe kwa ajili ya Yesu. Unaweza ukaacha na usherati wewe mzee, ni kwa sababu yote inawezekana kwa Mungu. Yesu amesema ya kwamba njooni kwangu, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu ako tayari kukupumzisha kutokana na hiyo pombe. Yesu ako tayari kukupumzisha kutokana na huyo usherati, maana neno la Bwana linasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Usingoje kufa wewe Baba, usingoje kufa wewe kijana, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kitu chochote ambacho unafanya maishani mwako na kinakuwa dhambi mbele ya macho ya Bwana, hakuna kitu kingine ambacho kinakungojea pale mbele, pale tu ni mauti na kungoja. Kwa hivyo Yesu anasema, ewe uliyelemewa na mzigo mzito, njoo Yesu akuokoe, njoo Yesu akuokoe. Ndiposa tumekuwa hapa kutoka jana, leo na kesho na kuenda Sunday kwa sababu yako wewe ambaye umelemewa na pombe. Tuko hapa kwa sababu yako wewe umeshindwa kuachana na mipango za kando. Tuko hapa kwa ajili yako wewe umeshindwa kuvaa mavazi mazuri. Jioni ya leo Yesu anaweza kukubadilishia maisha. Yesu anaweza kubadilishia maisha. Wengine wenu mnalinda kazi zenu na miti, mnalinda kazi zenu na madawa ya uganga na kichawi. Yesu anasema njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo. Maybe umetumia madawa hapo kazini, umetumia uganga, umetumia madawa ili kumaintain kazi yako. Jioni ya leo Yesu anasema kunaye muweza wa mambo yote ambaye ni Yesu Kristo. Njooni kwangu wewe umeshindwa kuacha kwenda kwa waganga. Yesu anasema njooni kwangu yote mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumzisho katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, mfalme wa wafalme, twakuaminia vijana katika hii area, twakuaminia wasichana katika hii area, tunakuaminia watoto wetu katika hii area. Jehova Jireh, Jehova Shama, madhabahu yetu ya uganga na uchawi yanayoinuliwa Jehova Jireh kwa ajili ya vijana wetu Jehova, madhabahu ya pombe, madhabahu ya usherati, tunatangaza jioni ya leo ya kwamba hayana nafasi tena katika hii area, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu wote Bwana na upokee heshima Jehova, ni kwa sababu zote ni za jina lako. Pokea utukufu Mwokozi, pokea sifa zote. Asante Jehova, asante Mungu muweza wa yote. Tunapoendelea Mungu wa Israeli katika hicho kipindi kingine Jehova, tunakuomba Bwana ukazidi kuwa pamoja nasi, ukazidi Jehova kutawala mahali hapa. Tawala ibada ya siku ya leo Mungu, tawala, tawala Jehova. Maombi ni mengi tumeomba mahali hapa Bwana, tunakuaminia ibada ya jioni ya leo, tunakuaminia mkutano wa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana litakapoachiliwa mahali hapa wakati ukifika, Bwana likapate nafasi ndani ya watu wako Jehova, likapate nafasi ndani ya vijana wetu, likapate nafasi ndani ya watumishi wako katika hii area my Redeemer, likapate nafasi ndani ya maisha ya wamama katika jina la Yesu Kristo. Maana tuna imani ya kwamba neno lako linadumisha mtu uhai. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno ambalo hutoka kwenye kinywa cha Mungu linaweza likakumaintain. Oh hallelujah, we give you glory, we give you honor in the name of Jesus. We bless you, Father. We worship you. We adore your holy name in Jesus' name. Hallelujah. We give you glory. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, sifa ni zako tunakuabudu. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, sifa ni zako tunakuabudu. O Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, sifa ni zako tunakuabudu. Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, sifa ni zako tunakuabudu. O sifa ni zako tunakuabudu Baba, sifa ni zako tunakuabudu. Sifa ni zako tunakuabudu, sifa ni zako tunakuabudu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo, ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi Bwana. Tangu tulipoanza Bwana, tumekuona mahali hapa. Tumeomba maombi mengi mahali hapa Jehova, na tuna imani ya kwamba Bwana umesikia na umetenda.
Amen.
Asante Mungu wa Israeli, ni kwa sababu neno lako linasema ya kwamba nitafutani maadamu mtanipata.
Yes. Hey. Amen.
Ndiposa Bwana tuko hapa jioni ya leo ili kutafuta uso wako Jehova, kutoka jana, leo, kesho na Sunday, my Redeemer.
Yes, Master. Yes, Jehovah. Oh, Rabbi.
Tuko hapa ni kwa ajili yako Mwokozi.
Yes, my Father.
Tuko hapa Bwana ni kwa sababu ya Ufalme wako.
Yes, Jehovah.
Tuko hapa Bwana kwa sababu ya amri ambayo Bwana inatuambia ya kwamba enendeni nyote katika ulimwengu mzima mkihubiri Injili kwa wale wanaoniamini na wale wasioniamini.
Amen. Yes. Oh, Master. Amen. Yes. Amen.
Tangu wakati wa Paulo Bwana, neno lako linasema ya kwamba Paulo mwenyewe alipokuwa akihubiri, hata watu wakitazama miujiza, hata viwete wakitembea, neno linasema ya kwamba wengine waliamini na wengine hawakuamini.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo Bwana, ndio maana tuko mahali hapa, ni kwa sababu watu ni wa aina nyingi.
Holy Messiah.
Kuna wale Bwana ambao wataamini, wengine Jehova hawataamini.
Yes.
Ndiposa Bwana tumetii hii amri ya kusema ya kwamba enendeni nyote katika vijiji vijiji, tembeeni katika nchi yote.
Amen. Yes. Yes. Oh my God.
Baba, tuko Kanyoni ni kwa sababu ya neno lako.
Yes. Amen.
Tuko Kanyoni Bwana, ili tukaokoa vijana.
Yes.
Tuko Kanyoni Jehova, ili ukaokoa wazee kutokana na roho ya usherati, kutokana na roho ya umalaya, kutokana na roho ya pombe, katika jina la Yesu Kristo.
Holy Fire. Fire. Action. Action. Oh my God. Oh, Liberata.
Mungu wa Israeli, hurumia vijana, hurumia vijana wetu Bwana.
Oh, Arabi. Holy Holy Nation.
Nĩmakuire mũno Mwathani, nĩmakuire mũno ithe wa gũtũũra, ithe wa maroho maitũ.
Eh, Jehovah. Eh, Ngai. Yes.
Iguĩra anake aitũ tha Ngai, iguĩra anake aitũ Jehova, iguĩra anake aitũ tha, nĩ tondũ we nĩwe wohoraga, we nĩwe wohoraga Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ.
Makwera Ngai. Jehovah. Oh, Jehovah. Hey. Yes.
Mwathani Ngai wa kĩgongona, atumia nĩ mathire mataneti Ngai, na gũtirĩ mũndũ wathire akĩhoyaga atĩ agĩe mũrebi Ngai, gũtirĩ wathire akĩhoyaga akagĩa mwanake kĩmaramari, gũtirĩ wathire akĩhoyaga akagĩa ciana itakũgũteithia.
Hey. Oh, Master. Oh, my God. Oh, my God. Eh, Jehovah. Oh, Master. Oh, Nation. Oh, Purification.
Ithe wa kĩgongona gĩthingu, nĩtwakũria ririkane anake, ririkana anake itũũra rĩrĩ, ririkana anake itũũra rĩrĩ.
Oh, Master. Oh, Master. Oh,
Woi Ngai nĩmakuire mũno, matarĩ nginya na generation, atĩ atumia mararera ciana ikarĩkia form four Mwathani, mwana harĩa ahana atangĩteithĩria, hau mwana ũcio akaingĩra njohi-inĩ.
Master. Oh, Rabbi. Oh, ririkana. Oh, Jehovah. Oh, Master. Oh, Jehovah. Oh, my God.
Ithe wa maroho maitũ, twakwĩhokera anake aitũ, twakwĩhokera anake aitũ, we kũhonokia, honokia anake Ngai, honokia athuri Jehova, eri makatara wazee, mahonokie ithe wa gũtũũra, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga.
Oh, Jehovah. Oh, God. Maririkana. Oh, Oh, Master. Oh, Oh, Raina.
Jehova Ngai wa kĩgongona, oi Jehova Redeemer, kumbuka wazee Bwana, kumbuka hata watumishi wako katika area ya Kanyoni, wengine wameingia katika usherati na bado Bwana wanajifanya wako kanisani.
Oh, Rire. Oh, Kantai. Oh, Contribution. Elia. Oh, my God. Oh, Jehovah. Messiah.
Mungu wa Israeli, okoa wazee Bwana, okoa mama Redeemer, okoa vijana na hii roho ya usherati na hii roho ya pombe katika jina la Yesu.
Oh, Liberator. Oh, my God. Hey. Oh, oh, Liberator. Oh, Jehovah. Oh, Contia.
Neno lako linasema ya kwamba na mtu aoe mke mmoja na hata mke aoe na mume mmoja.
Oh, my Redeemer. Oh, Jehovah. Oh, Lydia.
Ee Mungu wa Israeli, kuna hii desturi imetokea ama ni roho inajiinua ya kwamba wanaume wanasema eti kwamba mke mmoja hatoshi.
Messiah. Oh, Messiah. Oh, Lydia. Hey. Hey.
Tumekuja kusema inatosha kulingana na neno lako Bwana, tunasema inatosha, maana hii ni amri ya kwamba mfalme wa wafalme mume awe na mke mmoja.
Inatosha. Messiah. Oh, Lydia. Oh, Kontai. Jehovah. Oh, Liberata.
Jehova mfalme wa Israeli, okoa vijana na wamama na wazee.
Kitarabi. Saidia nation.
Kuna hii roho mairijina ambayo Bwana imejiinua, roho ya lesbianism, ati ya kwamba msichana na wa msichana.
Oh, Liberata. Oh, Jehovah. Oh. Hey.
Jehova, tunakataa roho Kanyoni katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Baba, tumekataa hii roho ya lesbianism, ingine inajiita homosexual, ya kwamba kijana anapenda kijana mwenzake.
Hey. Jehovah. Hey, Messiah.
Tangu mwanzo mairijina ukaumbia mwanamume mwanamke, hakuna mahali uliumba mwanamume na mwanamume, ati wao wakiona Jehova ni roho ya Firauni.
Hey, yes, I Nation over. Oh, Master. Oh,
Baba, ndio tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu na kusambaratisha madhabahu ya kiganga na ya kichawi, madhabahu ya lesbianism hiyo Baba tunavunja katika area ya Kanyoni, madhabahu ya homosexuality tunaikataa katika hii area in the mighty name of Jesus. My God and my Redeemer, okoa watu wako Bwana, okoa watu wako Redeemer, ni kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Mwokozi, ni kwa sababu utaokoa watu wako. Jioni ya leo, mfalme wa wafalme, tunaachilia ibada ya siku mikononi mwako, tunaachilia crusade mikononi mwako.
Oh my God. Amen. Amen.
Umetutuma mahali hapa Bwana, ili vijana wakafunguliwe, waliofungwa na madhabahu mabaya wakapata kufunguliwa Bwana.
Holy Oh, Master. Yes, Lydia.
Tunaitisha vijana kutoka kaskazini.
Hey.
Ni asante kwa sababu ya neno ambalo Bwana litaachiliwa mahali hapa. Jehova mfalme wa falme, wacha neno lako likaokoe vijana, wacha neno lako likaokoe vijana, waokolewe kutokana na roho ya mogoka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni na Bwana wa majeshi, haya maroho ni ya kumaliza vijana wetu. Tumekataa vijana wetu hawataisha tena, vijana wetu hawataisha tena. Tunatangaza kwa jina la Yesu, watasema na wamalize na kisha watusaidie Bwana katika jina la Yesu. Ore maketerebezika lima katarabayanda zeria makoyanda masota rokayana katerebezia lima kayanda masota rokoyande kaza katarina zao. In the mighty name of Jesus, my God and my Father, arise by your power, Redeemer, arise by your power, Jehovah, and save our man of your Lord. May you remember what you told me, Master Rabbi, in Jesus' mighty name, O God. Mungu wa rehema na Bwana wa majeshi, twakuaminia vijana katika hii area, twakuaminia watumishi wao katika hii area. Neno lako linasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye huokoa, Jehova. Neno lako linasema ya kwamba njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawaokoa. Hii area, Jehova, ni wengi wamejaribu kuachana na pombe, wengi wamejaribu kuachana na sigara, wengi wamejaribu kuachana na bangi, wengi wamejaribu kuachana na migoka, wengi wamejaribu kuachana na usherati. Mfalme wa falme na Bwana wa majeshi, Jehova, si unaona hiyo roho Bwana, washukie, waondolee ile kiu Jehova, ukaweke kiu la neno lako, ukaweke kiu ya guso wako Bwana, wakapate kukutafuta Masia, maana neno lako linasema ya kwamba wanitafutao hunipata, katika jina la Yesu. Unasema katika kitabu cha Isaia ya kwamba tabia yako ni kujificha Bwana.
Yes.
Kwa hivyo sisi kama wanadamu ni kukutafuta.
Amen.
Tusaidie kukutafuta Bwana.
Amen.
Saidia vijana wetu kukutafuta.
Yes,
Na ili Bwana maisha yao yakabadilike katika jina la Yesu Kristo.
Rabbi.
Nasema ni asante mfalme wa falme, ni kwa sababu ya mtumishi wako Reverend Simon Njoroge. Baba, zidi kumtia nguvu, zidi kumuinua hatua na nyingine, zidi kumpatia hekima na neema yako, my Redeemer, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya neno ambalo Baba ataachilia mahali hapa. Ni kwa sababu umemtuma akiwa na neno la huyo ndugu, umemtuma na neno la huyo mama, umemtuma na neno la huyo mzee. Atakapokuwa akiachilia neno lako mahali hapa, waliofungwa wakafunguliwe, walio wagonjwa wakapone, waliofungwa wakafunguliwe, waliolemewa na mizigo mizito, Masia ukapate kuwapumzisha. Ni kwa sababu ni mnabii wako, atakuwa akiachilia neno ambalo Bwana wa majeshi ni uponyaji, ambalo ni la kufungua maisha, ambalo Bwana ni la kuonya katika jina la Yesu. Atakapoonya kupitia neno, wacha Bwana watu wakubali kuonywa katika jina la Yesu Kristo. Twakuinua, twakutukuza Mwokozi, ni kwa maana hakuna aliye kama wewe. Pokea utukufu na upokee heshima katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi Yesu, tunapoenda kuingia katika kipindi cha sifa, ee Bwana ukaonekana katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba wewe hula tunda la midomo ya watu wako, na tunda la midomo ya watu wako ni sifa. Kwa hivyo Bwana, tunapoenda kukupa sifa, tuomba sifa zetu Masihi zikapate Jehova kukufikia kama manukato ama kama dhabihu iliyo hai katika jina la Yesu. Tusema ni asante. Pokea utukufu na upokee heshima, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Mpigie Bwana makofi mahali ulipo. Mshangilie Bwana jioni ya leo. Haleluya.